Kwa mujibu wa kinachoendelea mpaka hivi sasa kwenye uongozi wa klabu ya Simba mara baada ya kocha Fadlu Davids kuweza kuvunja mkataba na kuona kwamba hana uwezo wa kuendelea tena na klabu ya Simba, na ni kutokana pia na chokochoko zilizokuwa zinaendelea kwenye klabu ya Simba mara baada ya kuonekana kwamba anashindwa kuifunga Yanga, ikiwa ni mwendelezo na ikionekana kuwa ni kawaida, na amekuwa akionekana kwamba yeye ndo anaifanya dabi ya Kariakoo iendelee na ikose radha, kwa sababu kila mmoja atakuwa anaenda uwanjani akiamini kwamba Yanga ni lazima atashinda kwenye mechi hiyo. Sasa kwa Selemani Matola na viongozi wa klabu ya Simba hawajakubaliana hilo swala, wakaamua kuachana na kocha Fadlu Davids. Haijalishi amewafikisha kwenye fainali ya kombe ya shirikisho dhidi ya RSB Berkane, lakini bado wameamua kumletea chokochoko za kumfanya aweze kuvunja mkataba. Na hivi sasa kocha anayesadikika ni kocha wa zamani wa Azam FC Yusuf Dabo. Kwa sasa ni kocha msaidizi nambari 1 wa Aliou Cisse kwenye timu ya taifa ya Libya, na kiuhalisia huyu amekidhi vigezo vya CAF, ana leseni A ya CAF, ana leseni A ya UEFA. Ni kocha mwenye mbinu na kocha wa project, ana uwezo mkubwa wa kukuza viwango vya wachezaji na kutengeneza nidhamu ya timu. Nadhani pia ni perfect candidate kwa kibarua cha ukocha ndani ya klabu ya Simba, huku kwa muda huu akiwa ameweza kushikilia Morocco, lakini mpaka hivi sasa rada zinazosomeka ni kwa kocha huyu Yusuf Dabo ambaye tunajua alisha kutumikia klabu ya Azam FC. Kwa hiyo wanasimba wanamkaribisha na wanatamani aweze kusaini ndani ya uongozi wa klabu.